Na sehemu chache duniani zinazopaswa kuwa salama na kujaa furaha kama wodi ya uzazi. Mahali ambapo maisha mapya yanaanza, ambapo kilio cha kwanza cha mtoto huleta tabasamu na matumaini. Lakini vipi ikiwa mahali hapa patakatifu patageuka kuwa uga wa maafa? Vipi ikiwa yule anayetarajiwa kuwa mlinzi wa uhai atageuka kuwa mnyang'anyi wake? Leo ninawaletea simulizi ambayo itabaki akilini mwenu kwa muda mrefu, simulizi ya siri iliyofichwa katika korido za hospitali ya Tumaini na jina la siri la Nesi wa Shetani. Nikukumbushe tu mtazamaji, usisahau kusubscribe channel hii kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini pia usiache kutoa maoni yako juu ya simulizi hii ya Nesi wa Shetani. Hospitali ya Tumaini ilikuwa na jengo kongwe lililojengwa miaka mingi iliyopita na Waingereza. Kuta zake za mawe zilisimama imara, lakini ndani yake hivi karibuni zilianza kuficha siri za kutisha. Kwa miaka mingi, hospitali hiyo ilikuwa ikitumika na jamii ya mji wa Upendo, ikitoa huduma za afya kwa wakazi wake. Wodi ya uzazi hasa ilikuwa na sifa nzuri. Maelfu ya watoto walizaliwa hapo, na wakina mama walijisikia salama mikononi mwa wauguzi wazoefu na madaktari wenye huruma. Lakini hali ilianza kubadilika ghafla, na mabadiliko hayo yalianza pale tu alivyowasili Nesi Amina. Nesi Amina hakuwa mgeni wa kawaida. Alikuwa mwanamke mrefu, mweusi na macho makali. Sauti yake ilikuwa ya upole kupita kiasi, karibu kama kunong'ona, na mara chache sana alitabasamu. Wafanyakazi wenzake walimtazama kwa tahadhari. Alionekana kutopenda ushirikiano na alipendelea kufanya kazi zake mwenyewe, hasa wakati wa zamu za usiku. Alijitambulisha kuwa mzoefu sana, akisisitiza kuwa alikuwa amefanya kazi katika hospitali mingi kubwa kabla ya kuhamia mji wa Upendo. Kauli yake ilionekana na ukweli, kwani uwezo wake kumudu majukumu magumu ya wodi ya uzazi ulikuwa ya kuvutia. Alishughulikia kesi za dharura kwa utulivu wa kutisha, na hata katika nyakati za misukosuko alibaki mtulivu, karibu kama robot. Lakini kuna kitu kilichokuwa kimetulia nyuma ya macho yake, kitu kilichokuwa giza na kisichoeleweka. Wiki chache baada ya Amina kuanza kazi, tukio la kwanza la kutisha lilitokea. Binti Halima, mwanamke mchanga ambaye alikuwa amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya njema, aliamka asubuhi na kukuta kitanda cha mtoto wake kikiwa kitupu. Alipiga kelele, kilio chake kikikata ukimya wa asubuhi. Wafanyakazi walikimbia na msako mkubwa ukaanza ndani ya hospitali. Polisi walifika, uchunguzi ukafanyika, lakini hakuna athari ya mtoto iliyopatikana. Hakukuwa na ishara ya vunjaji, wala midarisha yaliyovunjwa, wala milango iliyolazimishwa. Mtoto alionekana kutoweka hewani. Halima alilazwa katika wodi ya wagonjwa wa akili baada ya hofu kali iliyomkuta. Kesi ilifungwa kama utekaji nyanyu usio na maelezo. Kila mtu alistaajabu, lakini hakuna aliyeweza kufumbua fumbo hilo, isipokuwa labda Daktari Musa. Daktari Musa alikuwa daktari bingwa wa watoto mwenye uwezofu na hekima. Alikuwa na wasiwasi tangu Nesi Amina alipojiunga. Alihisi kuna ishara mbaya iliyomzunguka Amina, ingawa hakuweza kuweka kidole chake wapi. Alipokuwa akichunguza kesi ya mtoto wa Halima, aligundua kitu kisichoeleweka.
Kabla ya mtoto kupotea, Daktari Musa alikuwa amemwona Amina akimshika mtoto huyo kwa muda mrefu, akimwangalia kwa macho yaliyotisha. Baadaye, Amina alidai kuwa alikuwa akimchunguza mtoto huyo kwa ajili ya vipimo vya kawaida, lakini Daktari Musa alihisi kuna kitu zaidi. Wiki ziligeuka kuwa miezi na matukio ya kutisha yaliendelea. Watoto wachanga walikuwa wakitoweka mara kwa mara kutoka wodi ya uzazi, hasa wakati wa zamu za usiku zilizoendeshwa na nesi Amina peke yake. Kila kutoweka kulifuatiwa na hali ile ile. Hakuna dalili za vunjaji, hakuna ushahidi wa kutekwa nyanyu. Mama walikuwa wakipoteza watoto wao kwa namna isiyoeleweka, na hospitali ilianza kupata sifa mbaya. Watu walianza kuepuka hospitali ya Tumaini, wakipendelea kujifungulia nyumbani au katika zahanati ndogo zilizo karibu. Hofu ilitanda kila kona ya mji. Daktari Musa alikuwa akifuatilia kwa karibu kila tukio. Alibaini kuwa watoto wote waliotoweka walikuwa wamehudumiwa na nesi Amina muda mfupi kabla ya kupotea kwao. Zaidi ya hapo, aligundua muundo mwingine wa kutisha. Kila mtoto aliyetoweka alikuwa amezaliwa na alama maalum ya kuzaliwa au birthmark ndogo, ambayo ilionekana kama mduara mdogo wenye mistari mitatu ndani yake. Hii ilimfanya Daktari Musa afikiria kuwa kuna kitu cha ajabu kinachoendelea. Alihoji wazazi na kila mmoja wao alithibitisha kuwepo kwa alama hiyo. Alimkabili mkurugenzi wa hospitali, daktari mkuu, na wasiwasi wake. Lakini daktari mkuu alikuwa mzee na alikuwa amechoka na shinikizo kutoka kwa jamii. Alikataa kuamini kuwa mfanyakazi wake anaweza kuhusika na matendo mabaya kama hayo. Musa, usianze imani za kishirikina. Tunakabiliwa na matatizo makubwa ya kifedha na kupoteza sifa. Hatuwezi kuongeza vumua ajabu kwenye yote haya. Daktari Musa hakukata tamaa. Alianza kufanya uchunguzi wake binafsi gizani. Alifunga kamera ndogo za siri katika maeneo mbalimbali ya wodi ya uzazi, akitumai kunaka ushahidi. Alitumia zamu zake za usiku akifuatilia kwa umakini kila harakati ya nesi Amina. Aligundua kuwa Amina mara kwa mara alitembea kuelekea chumba cha kuhifadhi vifaa vya zamani, chumba ambacho kilitangazwa kuwa kimefungwa na kimekengwa kwa ajili ya ukarabati. Hakuna mtu aliyethubutu kuingia humo kwa sababu ya harufu mbaya na giza lililokuwa limetanda.
Usiku mmoja, Bwana na Bi Omar walikuwa wamejifungua mapacha wawili, wa kiume na wa kike. Walikuwa wakifurahi sana baada ya kusubiri kwa miaka mingi kupata watoto. Daktari Musa alihakikisha watoto hao walikuwa salama na alisisitiza kuwa wawe chini ya uangalizi maalum. Alimwambia Bi Omar asiwapoteze macho watoto wake kwa sekunde hata moja, lakini Daktari Musa alijua kuwa Amina alikuwa zamu usiku huo. Daktari Musa alijificha kwenye kona ya giza ya korido, akitazama chumba cha mapacha. Aliona nesi Amina akiingia chumbani. Alijaribu kusikia alichokuwa akifanya, lakini sauti zake zilikuwa chini sana. Baada ya dakika chache, Amina alitoka akiwa ameshika kitu chenye ukubwa wa mtoto mchanga, lakini kilikuwa kimefunikwa kwa kitambaa cheusi. Alitembea kimya kimya kuelekea chumba cha vifaa vya zamani. Daktari Musa alingoja kwa sekunde chache, kisha akakimbia kuelekea chumba cha mapacha. Alipofika, alipigwa na butwaa. Mtoto mmoja wa kiume alikuwa ametoweka. Bi Omar alikuwa amelala fofo akiwa amechoka baada ya kujifungua. Alibaki kimya akishikwa na hofu. Alitambua kuwa alikuwa ameshuhudia uhalifu na mbele yake Alikuwa muuaji. Alimfuata Amina hadi chumba cha vifaa vya zamani. Mlango ulikuwa wazi kidogo. Harufu mbaya ilitoka ndani, harufu ya nyama iliyooza na damu kavu. Daktari Musa alichukua simu yake na kuanza kurekodi video huku mikono yake ikitetemeka. Alisukuma mlango polepole na kuingia ndani. Mwanga mdogo wa taa ya simu ulimuonyesha mandhari ya kutisha. Chumba hicho kilikuwa kimejaa mifupa ya watoto wachanga, mingine ikiwa michanga, mingine ikiwa tayari imekauka. Kulikuwa na damu iliyokauka kwenye kuta na sakafu. Katikati ya chumba kulisimama meza ya zamani na juu yake Nesi Amina alikuwa amemlaza mtoto wa kiume wa Bi Omar. Alikuwa akibubujika machozi na macho yake yalikuwa yamejaa maumivu, lakini sauti yake ilikuwa ya kutisha alipokuwa akinong'ona maneno ambayo Daktari Musa hakuyaelewa. Yalikuwa maneno ya lugha isiyojulikana, maneno ya laana na ibada za kishetani. Mikono yake ilikuwa ikifanya ishara za ajabu juu ya mtoto, na ghafla macho ya Amina yalianza kung'aa kwa rangi nyekundu. Ngozi yake ilianza kupasuka na kucha zake zikawa ndefu na kali. Kinywa chake kikajikunja na kuonesha meno makali yaliyofanana na ya mnyama. Sauti yake iligeuka kuwa mgurumo na macho yake sasa yalikuwa yamejaa ukatili usioelezeka. Daktari Musa alipigwa na bumbuazi. Huyu hakuwa nesi, huyu hakuwa pepo au kiumbe kisichoelezeka. Amina alichukua kisu kikubwa chenye kung'aa na kuanza kumkata mtoto. Kilio cha mtoto kilisikika kwa sekunde chache, kisha kikatulia ghafla. Daktari Musa alishika pumzi akihisi kichefuchefu. Hakuthubutu kupiga kelele, kwani alijua angekuwa mwathirika ajaye. Alifumba macho yake, lakini picha ya Amina akila nyama ya mtoto mchanga ilibaki akilini mwake. Alisikia milio ya mifupa ikivunjika na sauti za kutisha za Amina akilambalamba vidole vyake. Alibaki akitetemeka, akijaribu kutulia. Baada ya muda, aliposikia ukimya, alifungua macho yake. Amina alikuwa amekaa chini akionekana mnyonge kama ilivyokuwa kawaida, macho yake akiwa yamekauka. Alama za damu zilikuwa kila mahali, lakini Amina alionekana kutojali. Alama kwenye mwili wake zilionekana kuwa zimepona. Alitambua kuwa alikuwa akishuhudia kitendo cha kikatili kisichoelezeka. Alikuwa amegundua siri ya kutisha ya hospitali ya Tumaini. Nesi Amina hakuwa mwanadamu, bali alikuwa kiumbe wa giza anayelishwa na roho za watoto wachanga. Alirekodi kila kitu. Alijua lazima afanye kitu. Video ya Daktari Musa ilikuwa na ushahidi usiokanika, lakini pia mzigo mzito wa kisaikolojia. Alihisi kichefuchefu kila alipokumbuka mandhari ya kutisha ya Nesi Amina kila mtoto. Hofu ilimvaa, akijua kwamba maisha yake yalikuwa hatarini. Alijua kwamba Amina hakuwa binadamu wa kawaida na kumpigana ingekuwa sawa na kupigana na pepo. Hata hivyo, dhamira yake ya kuokoa watoto wengine ilikuwa kubwa kuliko hofu yake. Alichukua video hiyo na kwenda kwa mkurugenzi wa hospitali, Daktari Mkuu. Daktari Mkuu, akiwa ni mwanamume mzee na mchovu, alipigwa na butwaa alipoangalia video hiyo. Rangi ilimtoka usoni na jasho lilimtiririka. Alionekana kuchanganyikiwa na hakuweza kuamini macho yake. Hapana, haya yawezi kuwa kweli. Huyo si Amina, huyo si mfanyakazi wangu, alilalamika akishika kichwa chake. Daktari Musa alimhakikishia kuwa ni kweli na kwamba walikuwa wakishuhudia uhalifu wa kutisha. Daktari mkuu, ingawa alishtuka, alisisitiza kuwa jambo hili halingeweza kutangazwa kwa urahisi. Musa, ikiwa tutatoa taarifa hii, hospitali itafungwa na tutashtakiwa kwa uzembe. Tutaishia jela, lazima tuwe makini. Daktari Musa alikasirishwa na majibu ya daktari mkuu. Alijua kwamba maisha ya watoto yalikuwa muhimu zaidi kuliko sifa ya hospitali. Alijaribu kumshawishi, lakini daktari mkuu alisisitiza kuwa walihitaji mpango.
Waliamua kwanza kufanya uchunguzi wa siri, kujua asili ya Amina na kisha kumshughulika. Walijaribu kumpa ruhusa Amina, lakini Amina alikataa, ikidai kuwa alihitajika kufanya kazi. Alionekana kujua kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Macho yake yalimfuata Daktari Musa kila alipokuwa akipita. Daktari Musa alianza kufuatilia historia ya Amina. Alichunguza rekodi zake za ajira, akagundua kwamba Amina alikuwa amefanya kazi kwenye hospitali nyingi tofauti nchini kote, lakini hakuna mmoja aliyotoa rekodi kamili ya huduma yake. Hospitali nyingi zilisema rekodi zake zimepotea au zimeharibika. Hii iliongeza wasiwasi wake. Pia aligundua kitu kingine cha kutisha. Katika kila hospitali alikokuwa akifanya kazi, kulikuwa na ripoti za watoto wachanga waliotoweka, ripoti ambazo zilionekana kufungwa ghafla bila maelezo. Ilikuwa ni muundo wa kutisha. Amina alionekana kuwa na uwezo wa kujipenyeza katika mfumo, akificha nyato zake vizuri. Daktari Musa alijaribu kuzungumza na wafanyakazi wenzake, lakini hakuna aliyekuwa tayari kuzungumza waziwazi kuhusu Amina. Walionekana kumwogopa, ingawa hawakujua sababu. Walimweleza kwamba Amina alionekana kutambulika na alionekana kuwa na uwezo wa kusoma mawazo yao. Wengine walisema walikuwa wakiona viviu vikimfuata usiku au kusikia sauti za ajabu zikitoka kwenye chumba cha mapumziko yake. Daktari Musa aliamua kuingia chumba cha Amina cha mapumziko akitumia fursa ya zamu yake ya asubuhi. Alitafuta ushahidi zaidi. Chumba hicho kilikuwa kimejaa harufu mzito ya uvumba usioeleweka na mimea ya ajabu. Kwenye meza yake kulikuwa na kitabu kirefu cha zamani kilichofungwa na ngozi ya binadamu. Alishika pumzi yake akihitaa kukigusa, lakini udakurifu na dhamira
Vilimshinda.
Alifungua kitabu hicho kwa tahadhari. Kurasa zake zilikuwa zimejaa maandishi ya ajabu yaliyofanana na hieroglyphics za kale na michoro ya kutisha ya viumbe visivyo vya kibinadamu. Kulikuwa na ramani za nyota na michoro ya ibada za kishirikina, lakini kilichomfanya ashtuke ni picha za watoto wachanga waliotolewa kafara zilizochorwa kwa damu. Na kwenye kurasa kadhaa kulikuwa na orodha ndefu ya majina ya watoto, baadhi yao wakiwatambua kuwa ni wale waliotoweka hospitalini hapo. Kwenye mwisho wa kila jina kulikuwa na alama ile ile ya kuzaliwa, mduara mdogo wenye mistari mitatu ndani yake. Kwenye mojawapo ya kurasa za mwisho kulikuwa na maelezo yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa mwandiko uliokuwa wa kutisha. Mimi Amina, mwana wa kizazi cha watawala wa giza, nimezaliwa kufanya kazi ya bwana wangu. Kila mwezi lazima nimtolee kafara roho safi ya mtoto mchanga mwenye alama ya utawala. Roho hizi hunipa nguvu, hunirudishia ujana na hunifanya nisikumbuke maumivu. Familia yangu ilichagua njia hii miaka elfu iliyopita na mimi ninaendeleza mila. Walinipa nguvu za kutokufa, lakini kwa masharti. Lazima niwalishe, la sivyo nitaangamia. Sasa niko hapa katika hospitali hii penye viumbe dhaifu na safi. Hakuna anayeweza kunizuia. Daktari Musa alishtuka. Kumbe Amina alikuwa mchawi na matukio haya yalikuwa ibada za kikatili. Kitabu hicho kilifafanua jinsi anavyopata nguvu kutoka kwa roho za watoto na jinsi alama ya kuzaliwa ilivyokuwa muhimu kwa ajili ya uchawi wake. Ilionekana kama vile watoto hao walikuwa wamechaguliwa na hatma yao. Alitambua pia kuwa alama hiyo ilikuwa siri ya familia yake. Sasa alijua kuwa Amina hakuwa peke yake. Kulikuwa na nguvu nyingine ya giza iliyomsaidia. Ghafla, aliposikia hatua nje ya chumba, Alishika haraka kitabu hicho na kukificha chini ya kitanda. Nesi Amina aliingia chumbani, macho yake yakimwangalia kwa tahadhari. Daktari Musa, unafanya nini hapa? Sikuamini kama ungekuwa na udadisi kiasi hicho. Sauti yake ilikuwa ya upole, lakini ilikuwa na makali ya kutisha. Daktari Musa alijaribu kujifanya kuwa mtulivu. Nilikuwa nikitafuta faili fulani, nadhani nimepotea. Amina alitabasamu, tabasamu lililoonyesha meno yake makali, na kisha akamwambia, kuwa makini Daktari Musa, si kila siri inafaa kufichuliwa. Kuna baadhi ya siri ambazo zikifichuliwa zinaweza kukuua. Daktari Musa alijua kuwa Amina alikuwa amejua kuwa alikuwa amegundua siri yake. Aliondoka haraka, akihisi moyo wake ukidunda kwa kasi. Daktari Musa alirudi ofisini kwake akiwa mchanganyikiwa na hofu. Alimwonyesha kitabu hicho kwa daktari mkuu na kusoma baadhi ya kurasa zake. Daktari mkuu alishangaa, lakini sasa aliamini maneno ya Daktari Musa. Walijua kuwa Amina hakuwa nesi wa kawaida na kwamba walikuwa wakikabiliwa na nguvu za giza. Waliamua kumpiga Amina, lakini walijua kuwa haitakuwa rahisi.
Walipanga njama ya kumnasa Amina. Walijua kuwa Amina alihitaji roho mpya kila mwezi. Walipanga kutumia mtoto mchanga kama mtego. Walitafuta mtoto mchanga ambaye alikuwa na alama ile ile ya kuzaliwa, na Daktari Musa alijitolea kumlinda mtoto huyo. Daktari mkuu alikubali kwa shingo upande. Usiku wa pili, Bi Asha alijifungua mtoto wa kike. Alikuwa na alama ile ile ya kuzaliwa. Daktari Musa alimwambia Bi Asha kuhusu siri ya hospitali na Bi Asha alishtuka. Alikubali kumsaidia Daktari Musa. Walifanya mpango. Walimweka mtoto mchanga kwenye chumba tofauti, wakifunga kamera za siri na mikrofoni. Daktari Musa alijificha kwenye chumba cha jirani akiwa ameshika bunduki ndogo ambayo alikuwa ameichukua kutoka kwa mlinzi. Alijua kuwa hawezi kutumia risasi za kawaida dhidi ya Amina, lakini alikuwa amechukua risasi zilizobarikiwa kutoka kwa mzee mmoja wa kijiji, akiamini kuwa zingeweza kumdhuru Amina. Usiku wa manane, Amina alitembea polepole kuelekea chumba cha mtoto. Daktari Musa alimtazama kupitia kamera. Amina alifungua mlango na macho yake yalikuwa mekundu. Alitabasamu, tabasamu la kutisha lililojaa furaha ya kishetani. Alimsogelea mtoto akimnyooshea mikono yake. Ghafla, Daktari Musa alitoka mafichoni akimpigia kelele. Amina, ninakujua, ninajua siri zako zote. Amina aligeuka, macho yake yakimwangalia kwa hasira. Mwili wake ulianza kubadilika. Ngozi yake ilipasuka na kucha zake zikawa ndefu. Meno yake yalikuwa makali. Alibadilika kuwa kiumbe wa kutisha, nusu binadamu, nusu pepo. Alimgurumia Daktari Musa. Harufu ya kifo ilijaza chumba. Daktari Musa alikimbia nyuma, akimrushia risasi hizo zilizobarikiwa. Risasi hizo zilimgusa Amina, na Amina alipiga kelele ya kutisha, kilio cha maumivu makali. Moshi ulitoka kwenye majeraha yake. Amina aliporomoka chini, akitetemeka. Daktari Musa alishangaa. Alidhani kuwa amemmaliza Amina, lakini Amina alinyanyuka polepole, akitabasamu kwa uchungu. Huwezi kuniua, Daktari Musa. Nimeishi kwa maelfu ya miaka. Nguvu zangu hazitaisha kwa urahisi. Na sasa nitakula roho yako, kisha nitaendelea na roho za watoto wako. Alimvamia Daktari Musa, akimnyoshea kucha zake kali. Daktari Musa alijaribu kujitetea, lakini Amina alikuwa na nguvu zaidi. Alimhisi Amina akimshika shingo yake na macho yake mekundu yakimwangalia kwa ukatili. Alijua kuwa mwisho wake umefika. Daktari Musa alihisi kucha za Amina zikimkaba shingo, pumzi ikimtoka. Macho ya Amina yaling'aa kwa hamu ya damu, akionekana kufurahia maumivu yake. Daktari Musa alipoteza fahamu, akihisi mwili wake ukilegea. Hakujua ni nini kilifuata. Alipoamka, alijikuta amelala hospitalini akiwa amefungwa bandeji kichwani na mikononi.
Daktari mkuu alikuwa amekaa karibu naye, uso wake ukiwa umefunikwa na huzuni. Musa, ulipigana kama simba, lakini daktari mkuu alishindwa kuendelea. Daktari Musa alijua nini kilikuwa kimetokea. Amina yuko wapi? Aliuliza kwa sauti dhaifu. Daktari mkuu alishusha pumzi nzito. Amina alitoroka. Baada ya kukupiga, alitoweka. Hakuna aliyemwona akitoka hospitalini. Ni kama vile ardhi imemmeza. Aliongeza kuwa polisi walifanya uchunguzi mkubwa, lakini hawakupata chochote. Video ya Daktari Musa haikuonekana. Kamera zote za siri zilionekana kuharibika ghafla. Kitabu cha giza pia kilikuwa kimetoweka. Hakuna ushahidi uliobaki, usipokuwa majeraha ya Daktari Musa na hofu iliyokithiri. Habari za tukio hilo zilienea haraka sana. Hospitali ya Tumaini ilifungwa. Jamii ilikuwa imeshtuka na kukasirika. Wazazi waliopoteza watoto wao walilalamika, wakidai haki, lakini bila ushahidi hakuna aliyeweza kufanya chochote. Daktari Musa alijaribu kuelezea ukweli, lakini maneno yake yalionekana kama hadithi za kutunga. Watu wengi waliamini kuwa alikuwa akichanganyikiwa kutokana na kiwama. Hospitali ilijulikana kama hospitali ya laana, na hakuna mtu aliyethubutu kuikaribia. Daktari Musa akiwa amepoteza kazi yake na sifa yake, alirudi kijijini kwake. Alijaribu kuelezea wazee wa kijiji kuhusu nesi Amina, lakini hata wao walionekana kumwogopa. Walimwani kuwa walijua kuhusu viumbe kama Amina. Walimwonya kuwa wasijihusishe na nguvu za giza, kwani zingeweza kufuata na kuharibu maisha yake. Walimwambia kuwa laana ya Amina ilikuwa kubwa na kwamba alikuwa sehemu ya ukoo wa wachawi wa zamani waliojihusisha na ibada za damu. Kila kizazi, mwanamcha mmoja wa ukoo huo walichaguliwa kuendeleza mila hiyo, na Amina alikuwa mmoja wao. Aligundua pia kuwa nguvu zao ziliwafanya kuwa sugu kwa silaha za kawaida na kwamba walihitaji dawa za maalum za kiroho au hirizi maalum ili kuwashinda, lakini alikuwa amechelewa. Amina alikuwa ametoweka. Daktari Musa alioa na kupata watoto. Alihakikisha watoto wake hawana alama ile ile ya kuzaliwa. Aliishi kwa hofu, akifanya kila aiweweza kuwalinda watoto wake kutokana na giza. Aliongeza ulinzi mkali kwenye nyumba yake, akifunga hirizi za jadi na kuomba ulinzi kutoka kwa mababu zake. Hata hivyo, alijua kuwa Amina alikuwa bado yuko nje, aking'ang'ania roho mpya. Siku moja, alipokuwa akimpeleka mjukuu wake mchanga hospitali kwa chanjo, aliona kitu kilichomfanya apige moyo konde. Kulikuwa na nesi mpya hospitalini, mwanamke mchanga, mrembo na mwenye tabasamu la kupendeza, lakini macho yake yalikuwa na kitu cha ajabu, kitu kisichoelezeka. Na kwenye shingo yake, Daktari Musa aliona kitu kidogo, alama ya kuzaliwa, mduara mdogo wenye mistari mitatu ndani yake, alama ile ile. Daktari Musa alishtuka. Huyu hakuwa Amina, lakini alama hiyo ilimfanya atambue kitu cha kutisha zaidi. Laana ya ukoo huo haikuishia na Amina. Ilikuwa ikiendelea na inaweza kuwa inarithiwa kutoka kizazi kwa kizazi. Je, huyu nesi mpya alikuwa mwanamcha mwingine wa ukoo wa watawala wa kivuli? Je, Amina alimfundisha au alikuwa pamoja na mpango mkubwa zaidi? Daktari Musa alijua kuwa maisha yake yalikuwa yamekwisha, lakini urithi wa laana ilikuwa bado hai. Sasa hakuwa akipigana kwa ajili ya watoto wa wengine tu, bali kwa ajili ya kizazi chake na vizazi vijavyo. Alimwendea yule nesi mpya akijifanya kuwa ni mzee anayetaka msaada. Alijaribu kumuuliza maswali, lakini nesi huyo alionekana kutojua chochote kuhusu historia ya hospitali. Daktari Musa alijua kuwa alikuwa akificha siri. Alikwenda nyumbani akiwa mchanganyikiwa na kutisha. Alijua kuwa mapambano hayakuwa yameisha. Alianza kuandika kitabu chake mwenyewe, akifichua siri zote za nesi Amina na ukoo wa watawala wa kivuli. Alikusanya ushahidi, akichora picha za alama ya kuzaliwa na kueleza kila tukio la kutisha lililoshuhudia. Alikusanya hirizi za kinga na kujifunza uchawi wa jadi, akiamini kuwa njia pekee ya kupigana na giza ni kupitia nuru ya maarifa. Alihakikisha kuwa familia yake ingejua ukweli na ingeendeleza mapambano. Ingawa hospitali ilifungwa, roho za watoto waliokufa zilionekana kuzunguka hapo. Wanasema kuwa usiku wa manane, Unaweza kusikia kilio cha watoto wachanga kikifuatiwa na kicheko cha kutisha cha Nesi Amina. Na ikiwa utakuwa karibu, unaweza kusikia kunong'ono, bado nina njaa, bado nina njaa. Simulizi ya Nesi Amina bado inasimuliwa kwa minong'ono katika mji wa Upendo. Watu wanatisha watoto wao kuwa wasienda hospitali yoyote iliyojengwa katika maeneo ya zamani au kutafuta huduma kutoka kwa wauguzi wenye macho ya ajabu. Baadhi ya watu wanasema kuwa alama ya kuzaliwa ya mduara na mistari mitatu bado inaonekana kwa baadhi ya watoto wachanga wanaozaliwa, na kwamba huenda kuna Nesi Amina mwingine mahali pale akiendeleza kazi ya bwana wake wa giza. Na Daktari Musa, yeye alifariki miaka mingi baadaye, lakini kitabu chake kilibaki. Kitabu hicho kinasimulia simulizi ya kutisha, simulizi ya giza lililofichwa hospitalini na onyesho kwa vizazi vijavyo, onyesho la kuwa macho, kwani giza linaweza kujificha mahali hapana tarajika, hata katika maeneo yanayopaswa kuwa matakatifu.